Dhaifu sio chanzo cha mbegu kutoka ukeni. Kinachosababisha mbegu kuchuruzika kutoka ukeni baada ya mwanaume kumwaga ni mwanamke kuwa na shida kwenye mlango wake wa kizazi. Wengine mnaita mlango wa kizazi, wengine mnaita shingo ya kizazi. Sawa? 100 kilo, Hamis 100 kilo, 100 kilo. Ili hapa na nusu, ili hapa na kale kadogo kake. Sijajua uko wapi. Maana wengine Marekani, hivi Marekani haya yapo, ila yapo tu. Naona kwa wachezaji wana. Tunaendelea. Ngoja niweke vizuri kwanza tuelewane vizuri. Sawa? Tuendelee kutap tap kwanza. Hebu tap tap kwanza niwaelekezeni hapa watu kitu hapa. Wale ambao unakuta mwanamke tu akisimama baada ya mwanaume kumwaga, mwanamke akisimama mbegu zote zinachuruzika kutoka ukeni. Hiyo changamoto inatokana na wanawake kuwa na changamoto kwenye mlango wa kizazi, wengine mnaita shingo ya kizazi. Mwanamke anapokuwa shida kwenye mlango wa kizazi au anapokuwa shida, kuwa na shida kwenye mlango wa kizazi au shingo ya kizazi, ni kwamba pale kwenye shingo ya kizazi kuna kitu kimesimama kama kidole hivi. Sasa kile kitu kilichosimama kama kidole ikitokea kimejikunja, mbegu zinaishia hapa juu, haziingii ndani. Mwanamke akisimama, zile mbegu zote zinachuruzika. Na huyu mwanamke akiwa anafanya tendo la ndoa, kitendo cha ume kugusa tu hapa, kitendo cha ume kugusa hapa, huwa anapata maumivu makali. Ndio maana wanawake wengi hao wa mbegu zao kuchuruzika wanapata maumivu makali. Mmenielewa? Kwenye kizazi uume huo unapita pita hapo, kwenye mlango wa kizazi huo unapita pita uume. Kwa hiyo ikitokea sasa hiki kimejikunja, uume uingii ndani, ukigusa tu hapa mwanamke anapata maumivu makali. Kwa hiyo mbegu mwanamke akisimama zinachuruzika zote zinatoka ukeni. Sio sababu ya kwamba eti mbegu za mwanaume dhaifu. A mbegu za mwanamke dhaifu, si mbegu za mwanaume, mbegu za mwanaume kuwa dhaifu. Zikishaingia ndani zimeingia, haziwezi kutoka, never. Sawa wazee? Never.